Mimi kama shabiki na mwanachama wa Young African, kiukweli nasikitishwa sana na namna ambavyo timu yetu inashambuliwa na inaonewa sana na viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kuongoza mpira wetu Tanzania. Hebu sikiliza, mwaka 2022, 2023, 2024 Young African tumechukua ubingwa, tumeshinda ubingwa. Alafu eti TFF hawana risiti hata hii moja ambayo wanaweza sasa hivi wakaposti kwamba tuliwapa Yanga hela zao kwa risiti hii, tulikata kiasi fulani kwa ajili ya kulipa deni lao ambalo tunawadai. Hawana udhibitisho wowote, wenyewe wanasema walikata. Mnakataje hela za taasisi kiuni kiuni? Yaani mnaendesha TFF inaendeshwa kama vile labda ni mali ya mtu binafsi. Mnakataje hela ya taasisi kiuni kiuni? Sawa, tulikuwa tuna madeni tunadaiwa. Sisi lazima ulikuwa unatakiwa uonyeshe kwamba sasa pesa yenu hii hapa, labda milioni 150 au milioni 100 ilitakiwa ingie, tuwakabidhi kama mabingwa, tumeikata kwa ajili ya deni mnalodaiwa. Risiti yenu hii hapa, lakini pesa hamtaiona. Lakini hakuna risiti, hakuna chochote. Hela mnapeleka wapi wazee? Hela mnapeleka wapi? Sisi Yanga ni taasisi. TFF mnapaswa kutupa udhibitisho wa kuonyesha kwamba pesa yetu ambayo tumeshinda ubingwa imeenda sehemu fulani na risiti yetu hii hapa. Hakuna risiti, hakuna nini. Na ndio maana nataka niwaambie viongozi wa Yanga, viongozi wa wazee, viongozi wa vijana, viongozi wa wanachama wote wa Young African, tusikubaliane na huu utoto ambao unafanyika na bodi ya ligi, unafanyika na TFF, kwa sababu kwa hapa tulipowapeleka viongozi wa TFF, viongozi wa bodi ya ligi wamefika ukutani. Yaani tumekwenda nao wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, sasa wamefika kwenye ukuta. Hapa ni moja, aidha wao waamue kujiadhibu wao wenyewe au twende nao mpaka mwisho hapa and then tuone madhara yatakayotokea kutokana na haya ambayo yanaendelea katika mpira wetu Tanzania, waone jinsi ambavyo watachukuliwa hatua na mashabiki na wanachama pamoja na viongozi wanaoongoza mpira katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuchezi na hatutacheza mpaka tuone wale ambao wanaharibu ligi yetu, wanaharibu mpira wetu, wanaharibu wanazisimamia hizi taasisi kama mali binafsi, wanachukuliwa hatua.